Waambie wale pale wengine watupishe kidogo pale.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mara nyingine kukaribisha tena katika viwanja hivi vya hapa hospitali ya mkoa eneo la Mwenge. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbele yako wako viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mwenyekiti Congress, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Morogoro,
Gari mbona mnatingisha? Hey, shika gari bwana. Halo, kamwambia yule jamaa wanazuia wale. Wanazuia pale kwenye podium wale.
pamoja na viongozi wengine wa chama ambao wameongozana nao na Mheshimiwa Meki Kaluta.
Wanazuia vijana hapa kwa podium pale wanazuia. Hawa kina mama wawili hapo, unaona walipokaa hapo wale pale.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wako mawaziri wa sekta mbalimbali ambao tangu jana mlipotoa maelekezo, viongozi wetu wa kitaifa, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, Makamu wa Rais na wewe mwenyewe Waziri Mkuu, mawaziri hao wamekuwa na sisi kwa muda wote.
Yaani huyu aliyovaa kanzu yule hapo na mwenzake yule mrefu. Kanzu huyu mwenye kanzu huyu hapa wawili hawa.
Naomba usimame angalau uweze kupangia umma huu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunao viongozi wetu wa dini ambao wamepata nafasi ya kufika hapa.
Mimi nasikia hapa watu kwenye podium pale wanazuia.
Waziri Mkuu, wako vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ikiwemo DJS pamoja na makatibu wakuu wa wizara mbalimbali ambao wameungana na sisi katika msiba huu mkubwa. Wako waheshimiwa wabunge, ikiwemo mbunge mwenyeji Mheshimiwa Abud, pamoja bila kumwacha naibu waziri ambaye ni mwenyeji mbunge kutoka hapa Morogoro.
Hawa hapo. Hawa jamaa hapo. Hawa huku hawa. Sasa unamwambia yule.
Waziri Mkuu, wako wadau mbalimbali ambao wameshirikiana na sisi tangu jana tukio hili mpaka kabisa lilipotokea.
Hapo ndio hawa hao. Yule pale. Huyo mwenzake. Hello brother, brother, njoo.
Wananchi wa mkoa wa Morogoro na wadau wengine mbalimbali,
Nenda kamwambia yule jamaa, yule mpiga picha aliyosimama pale mrefu yule pale kule.
wote tujipe pole, poleni sana ndugu zangu wana Morogoro.
Bonge yule kuna bonge mpiga picha bonge anazuia podium pale.
Waziri Mkuu, tukio hili tangu lilipotokea jana asubuhi kati ya saa 2 hadi saa 2:30 tuliweza kufanya juhudi kubwa kuwanusuru vijana wetu ambao sehemu kubwa walikuwa wamekwenda kwenye tukio.
Fanya haraka.
Lori hili la kampuni ya Chesco Investment la kule Mafinga lilikuwa linasafisha mafuta kutoka Dar es Salaam kuelekea kule Mafinga, ambaye ni mali ya bwana Chesco.
Huyo huyo ndio.
Kwa bahati mbaya lori hili likamkwepa alikuwa anaendesha bodaboda, kwa bahati mbaya likapoteza mwelekeo na kuanguka pembeni mwa barabara.
Huyo huyo.
Ni bahati mbaya wako vijana wetu sehemu kubwa ambao walikwenda kuchukua mafuta na bila kujua athari ambayo inaweza kutokea, wengine wakaanza kunyofoa betri ya gari ambayo ilisababisha shoti, na mafuta yale kwa sababu yalikuwa ni ya petroli, na moto mkubwa ukalipuka kwa wakati mmoja, na Waziri Mkuu, vifo 62 kutokea pale pale kwenye tukio na majeruhi 70.
Unganisheni basi huku tunachanganya huku jamani. Hamna shida, wasiguse tu gari. Halo. Kakaa hivi kidogo. Unasema yule kwa anatuharibia picha yule jamaa.
Tumefanya juhudi kubwa sana kwa hiyo swala zima la uzimaji wa moto.
Yupi yupi? Yule bonge yule pale alipokwenda yule kaka pale.
Nashukuru vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wakiongozwa na kamanda wetu wa polisi wa mkoa ndugu Mtafungwa. Kazi ya uzimaji wa moto, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ililazimu kukata umeme maeneo ya Msamvu pamoja na kuelekeza maji eneo la kule Msamvu kuweza kupata nguvu hiyo. La sivyo umeme, Waziri Mkuu, usingezimwa eneo la Msamvu, mji huu wa Morogoro ulikuwa na maafa makubwa zaidi kuliko haya yaliyotokea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, majeruhi hawa ambao kwa wakati ule tulikuwa tunatambua 68, wengine walikuwa wamekwenda kwenye taasisi za binafsi, baadaye wakaongezwa wakawa jumla 72. Na kwa bahati mbaya, Waziri Mkuu, majeruhi hawa kati yao 6 kutokana na majeraha makubwa walikuwa wamepata wamepoteza maisha wakiwa wodini wakiendelea na matibabu.
Sikiliza.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hospitali ya rufaa ya Muhimbili, na bahati nzuri wagonjwa wote ambao wamesafirishwa kwenda Muhimbili, kuacha hawa wanne waliondoka asubuhi hii walifika salama na kule wanaendelea na matibabu, pamoja na kwamba baadhi yao bado hali yao ni ngumu.
Huku bwana hamna. Kwa nini meigairi tena? Tumia ile ile.
Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu, majeruhi hawa waendelee kupata huduma vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wagonjwa wanne ambao wamesafirishwa kwa helikopta asubuhi hii, wananchi waliokuwa na masuala ya vinasaba, kazi imefanya vizuri na imekamilika tangu usiku wa kuamkia leo.
Waziri Mkuu,
Tumetoa fursa kwa wananchi wale ambao
wana hakika ya utambuzi wa miili kama zoezi Waziri Mkuu utakaporuhusu waweze kutambua wale watakaopenda, basi taasisi mbalimbali zetu Islamic Foundation, Red Cross na pia wadau wengine wakiwemo Mheshimiwa wa jimbo
la Morogoro ambao wanatoa vifaa mbalimbali kama blanketi, dawa, vifaa vingine, dawa za maji na hata mirija ya kuwekea damu, na hata kikosi cha Red Cross watoa kazi nzuri tangu jana. Tuwashukuru.
wametoa rolling bags ambazo zitasaidia sana kuhifadhia hawa wapendwa wetu, na takribani msaada uliotoa Waziri Mkuu inaweza kusaidia miili takribani 360, lakini miili hii tulionayo si kiasi hicho, kwa hiyo mingine itabaki katika msaada huu ambao Red Cross wametoa.
Tutumie hii yenyewe. Tutumie hii. Hakuna namna sababu ile hii waya haileti. Sasa tunafanyaje?
Waziri Mkuu, tushukuru sana wenzetu wa Islamic Foundation ambao wamehamasisha hata utoaji wa damu, mbali na vifaa mbalimbali ambavyo wametoa vifaa vya tiba, vifaa vya kutolea huduma pamoja na uchangiaji huo wa damu.
Hii haileti.
Waziri Mkuu, kwa sababu tulikutana katika kamati mbalimbali chini ya uratibu wa ofisi yako, baada ya kupokea maelezo kutoka kwako, kutoka kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na mama yetu Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa hii si ya huku unaleta huku.
Kwa naomba kwa kifupi, kabla hajakaribisha useme chochote, Waziri Mkuu Mheshimiwa Jenista ataeleza kwa kifupi kile ambacho tumefanya katika kamati zetu mbalimbali tulipokuwa tumejipanga kuweza kuelekeza vizuri wananchi pamoja na kazi ile ambayo serikali imeweza kuifanya. Mheshimiwa Waziri Jenista, karibu sana.
Unasikia?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, viongozi wa taasisi mbalimbali za serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro, ndugu Mkurugenzi Mkuu wa Usalama wa Taifa nchini na viongozi wengine na wananchi wote wa mkoa wa Morogoro, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla sijaendelea na taarifa fupi sana, taarifa ndefu imetolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninaomba niwatambulishe mawaziri wenzangu wao na makatibu wakuu kwenye wizara zao. Tulipokea jana maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, na wewe ukaturatibu kuhakikisha kwamba tunakuwepo hapa Morogoro katika kuhakikisha tunasimamia uratibu wa maafa haya kwa kuongozwa na ofisi yako. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumetekeleza maagizo hayo. Toka jana hapa tunaye waziri mwenye dhamana ya miundombinu na mawasiliano, ndugu yangu Injinia Kamwelwe, tuko naye hapa, ningeomba asimame ili watu watambue uwepo wake. Lakini toka jana tunaye waziri mwenye dhamana na serikali za mitaa, ndugu yangu Jafu, na yeye tumekuwa naye toka jana. Tumekuwa pia na Mheshimiwa Kangi Lugola, waziri mwenye dhamana ya masuala ya mambo ya ndani, yuko hapa. Lakini tumekuwa pia na Mheshimiwa waziri mwenye dhamana ya naibu waziri mwenye dhamana ya masuala ya fedha, naibu waziri Ashatu, na yeye tuko naye hapa. Lakini toka jana tumekuwa pia na naibu waziri mwenye dhamana na masuala ya kilimo, ningeomba asimame, ndugu yangu Mgumba yuko hapa. Lakini tulikuwa na waziri mwenye dhamana ya mambo ya afya, Dada yangu Ummy Mwalimu na yeye yuko hapa, ningeomba asimame. Lakini vile vile tulikuwa na wakuu wa mikoa jirani, ningeomba mkuu wa mkoa wa Njombe yuko hapa, mkuu wa mkoa wa Pwani, mkuu wa mkoa wa Dodoma, wote tumekuwa nao hapa toka jana tukishirikiana nao. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekuwa na viongozi wa taasisi za serikali wakiongozwa na DGIS. Ningeomba DGIS na yeye asimame, lakini na wakuu wote wa taasisi za serikali ndani ya vyombo vya ulinzi na usalama, majeshi yetu, lakini na taasisi nyingine zote, ningeomba na ninyi msimame ili tuweze wananchi waweze kujua uwepo wenu. Kuna mwanakemia mkuu wa serikali, kuna mtendaji mkuu wa MSD, kuna kamishna jenerali wa jeshi la zimamoto na timu zote za namna hiyo, akiwemo pia mkurugenzi wa maafa chini ya ofisi ya waziri mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya utambulisho huo ni mfupi tu kwa kweli, kwa kuzingatia muda na hali ya tukio lenyewe lilivyo, nichukue nafasi hii kuungana na Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu na mawaziri wenzangu kuwapa pole sana wana Morogoro na Watanzania wote kwa msiba mkubwa huu ambao umelikumba taifa letu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama alivyosema mkuu wa mkoa wa Morogoro, tumeendelea na uratibu wa maafa haya na hasa kwa sura mbili. Sura ya kwanza ilikuwa ni kuwa na kamati maalum yenye wataalamu wabobezi kushughulikia majeruhi ambao tulikuwa nao. Kama ilivyoelezwa katika ajali hii, vifo ni 68, ambavyo vifo 62 vilitokea wakati wa tukio pale pale na vifo 6 vilikuja kutokea baada ya majeruhi kuwa wamewasili kwenye eneo la hospitali yetu ya mkoa wa Morogoro. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, awali tulikuwa na majeruhi 72 ambapo mpaka sasa majeruhi 6 wamefariki, wametutoka duniani. Kwa hiyo kwa sasa tuna majeruhi 66. Kati yao 42 tulikwisha kuwapeleka hospitali kuanzia jana mpaka alfajiri, lakini baadaye majeruhi wengine 4 tumewapeleka kwa helikopta leo asubuhi kwenda kupatiwa matibabu ya ziada Muhimbili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hali hiyo tumebakiwa wodini kwenye hospitali ya mkoa na majeruhi 17 ambao wanaendelea na matibabu. Timu yetu imejipanga vizuri, madaktari bingwa kutoka hospitali zetu kubwa za rufaa Benjamin Mkapa Dodoma na Muhimbili wamewasili hapa, madaktari 10, na wale ambao ni madaktari kutoka Muhimbili wamekuwa wakiondoka na wagonjwa kuelekea nao Muhimbili. Na taarifa tulizonazo, wagonjwa wote kwa usimamizi wa jeshi la polisi wamesafiri salama na wamekabidhiwa salama kwenye hospitali kuu ya taifa Muhimbili na wanaendelea na matibabu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi nyingine kubwa ambayo imekwisha kufanyika kwa sababu ya namna miili ya marehemu ilivyo, ili kuhakikisha tunatambua kila marehemu aliyefariki na ndugu wanapata nafasi ya kuja kuwatambua marehemu hao kama ni leo, kesho ama hata baada ya mazishi. Timu ya serikali imefanya kazi kubwa ya kuchukua uchunguzi wa sampuli ya vinasaba kwenye miili yote 68 na kazi hiyo imekwisha kukamilika. Na baada ya hapo, ndugu watakaojitokeza kwenye utambuzi, zoezi la ulinganifu litaendelea kufanyika na wewe utatoa maelekezo ya namna ya kufanya mazishi na utaendelea kutuongoza katika shughuli hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maandalizi ya mazishi yote yamekamilika Mazishi yetu tumepanga kuyafanya kwenye makaburi ya Kola Hill hapa hapa Morogoro. Makaburi yote 68 yamekwisha kuchimbwa, majeneza 68 yako tayari na vifaa vingine vya mazishi ikiwemo sanda vyote vimeshakamilika na maandalizi hayo yamekamilika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutaanza kazi hiyo leo tarehe 11 kwa muda ambao utatuelekeza na utaratibu ambao utatuelekeza. Katika kipindi hiki tunawashukuru sana wananchi wa Tanzania wamejitokeza kutoa damu, takriban chupa 166 zimepatikana, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa maelezo ya wadau mbalimbali ambao wametuchangia vifaa mbalimbali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali yetu kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais na usimamizi wako wewe mwenyewe, MSD, idara ya serikali, taasisi ya serikali imekwisha kuleta madawa yote yanayohitajika kwa wagonjwa majeruhi wetu, imeleta vifaa vyote vinavyohitajika na hata vifaa tiba vyote tunavyo katika hospitali yetu. Kwa hiyo taasisi hiyo imetusaidia kutekeleza jukumu lake la kiserikali kuhakikisha zoezi linafanikiwa. Ofisi ya Waziri Mkuu, idara ya maafa imeshawasilisha mablanketi yasiyopungua 100 yatakayosaidia pamoja na sanda na vifaa vingine kuhakikisha miili ya marehemu inazikwa ipasavyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka sasa jumla ya Watanzania 48 wamekwisha kujitambulisha kuwa wanaweza kuwa wanawafahamu ama ni ndugu wa marehemu waliotutoka. Kwa hiyo kazi hii inaendelea baada ya hapa natoka asubuhi ya utambuzi na ulinganifu wa vinasaba. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, jumla ya Watanzania 33 wamekwisha kujitokeza kwamba wanawafahamu majeruhi wetu na wengine wameendelea kujitokeza ili pamoja tuweze kuwahudumia majeruhi wetu katika hospitali ambazo tumewapeleka. Tumeona jambo jingine la msingi ni tiba ya kisaikolojia kwa wananchi wa Tanzania, lakini vile vile kwa ndugu na jamaa wa wale waliopoteza maisha na hata wale wagonjwa. Taasisi zetu za serikali kwa kushirikiana na Tanzania Red Cross Society tumeshaandaa kikosi maalum kitakachotoa huduma ya tiba ya kisaikolojia kwa wale wote ambao watahitajika kupewa huduma hiyo. Jambo jingine ambalo limefanyika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, toka jana mpaka sasa na limekamilika ni pamoja na kuondoa lile gari lililopata ajali katika eneo la tukio, na kazi hiyo imefanywa vizuri sana na vikosi vyetu vya ulinzi na usalama vikiongozwa na jeshi letu la zimamoto. Wamefanya kazi kubwa ya kuondoa mafuta yote yaliyobakia kwenye lile gari ambayo ni mafuta machafu, na wameshakwenda kuyateketeza kunakotakiwa, lakini vile vile kuhakikisha hakuna mlipuko mwingine utakaotokea kwenye eneo la ajali, na gari lile limeshaondolewa na kuwekwa eneo salama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshatengeneza vibao vya kuonyesha alama ya vinasaba kwa miili yote 68, na kila mwili wa kila marehemu utakuwa na kibao cha utambuzi kurahisisha kazi ya utambuzi kabla ya maziko na hata baada ya maziko, na zoezi hilo litawasaidia wananchi kujua ndugu zao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niendelee kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wale wote ambao tumeshirikiana nao kwenye kazi hii, wadau mbalimbali kama walivyotamkwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini kwa dhati kabisa tushukuru uongozi wa mkoa wa Morogoro, lakini tushukuru sana jeshi letu la zimamoto nchini, kwa sababu kama wasingefanya kazi nzuri, madhara ya maafa yangekuwa makubwa zaidi ya ilivyokuwa. Tuendelee kuwapa pole wananchi wote kuwa na moyo wa subira katika kipindi hiki, na Mwenyezi Mungu atatushindia jaribu hili, na hivyo basi Ratiba ya matukio kadiri utakavyotuongoza na yatakavyoendelea, Watanzania wataendelea kupewa huduma. Serikali itaendelea kuhakikisha inashughulikia makundi yote mawili, wagonjwa, majeruhi, lakini vile vile miili ya marehemu kuweza kukamilisha zoezi la mazishi kama tulivyokwisha kujiandaa. Baada ya kusema haya machache, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na taadhima, ninaomba sasa nikukaribishe uweze kuongea na Wanamorogoro na Watanzania wote katika msiba huu mkubwa wa kitaifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Na mtazamaji na msikilizaji wa TBC, ni katika viwanja vya shule sekondari Morogoro. Tukio la hapa ni waziri mkuu kutaka kuzungumza na wananchi ambao wamejitokeza hapa, ambao watataka pengine kuaga na kutambua miili yao hapa. Tumepata maelezo kadhaa wa kadhaa mpaka sasa hivi. Ni takribani watu 68 wamefariki kutokana na ajali hiyo ya jana, lakini wapo ndugu takribani 48 ambao wamejitokeza, wanaohisi kwamba wamepoteza ndugu zao. Lakini vile vile watu takribani 33 wakazi wa Morogoro wamejitokeza ambao wanasema wanawafahamu majeruhi. Na katika mkoa wa hospitali mkoa wa Morogoro sasa hivi wapo majeruhi 17 ambao wamebaki wanafanyiwa matibabu hapa.